Mada iliyoko hapa juu ya meza, kati ya Muhammadi na Yesu, nani mtume wa dunia mzima? Utendakazi wa Muhammadi ni kwa kina nani na utendakazi wa Yesu ni kwa kina nani? Hatuongelei mamlaka. Mamlaka, kila mtume ana mamlaka. 56:9 Qur'ani. Wewe vipi?
56:9.
Yaani tutaanza kufundisha sasa kama tuko nasari. Hapa hatufundishi mambo ya mamlaka, twazungumza utendaji kazi wa Muhammad na Bwana Yesu. Mimi nimemshangaa hajatueleza Yesu ni mtume kwa kina nani. Amekaa kuhangaika kusema oh, Waislamu. Ametoa andiko kwamba kila goti litapigwa na kila kinywa kitakiri kwamba Yesu ni nani.
Ni Bwana,
Alafu akatoa ndani ya Qur'ani. Qur'ani inasema Yesu ni nani?
ni Bwana
Kwa hivyo wanaosema Yesu ni Bwana watapata uzima wa nini?
wa milele,
Na amethibitisha Waislamu ndio wanasema Yesu ni nani?
ni Bwana
Angetoa kwa Biblia iseme Yesu ni Bwana kabisa, tungebatizwa hapa. Kumbe hii Qur'ani yetu ndio inayosema Yesu ni Bwana nini?
kabisa.
Nawaambia wachungaji, karibuni.
Kati ya Yesu na Muhammad. Kwa hiyo naomba ile somo ndugu zangu lipime kwa makini. Kama kweli unatafuta ukweli, unatafuta haki kuijua, ni vizuri uangalie vitabu vinasema nini, wala si watu wanasema nini. Maana mambo ya watu ni mengi, na watu huenda wasikusaidie wewe kuweza kujua njia ya kweli, alafu mwisho wako uweze kuifuata. Kwa leo tunajadili watu wawili, ndio maana lazima tumtaje Yesu, lazima tumweke Muhammad kwa meza kwenye mizani ya haki, kisha tuwapime nani ambaye ana daraja ya juu, ambaye anafaa kufuata na watu na faida yake kwa leo. Kwanza msomaji, tutaanza na utabiri huko kitabu cha Mwanzo sura 49 aya yake ya 10. Wacha tuangalie kama tabiri mbili au tatu, kisha tuingie kwa kazi ambayo Yesu alifanya kubwa. Tuangalie cheo alafu tulinganishe. Soma hiyo alafu tusikie.
49:10
10 inaitwa Genesis.
inasema hivi: fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Ehe. Ni Mungu anasema. Ehe. Ehe. Ambaye alafu
Atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri.
ehe. Kwanza kuna utabiri ambao unazungumziwa kwenye Biblia kuhusu fimbo. Si fimbo ile Masai anatembea nayo. Hii ni lugha. Ndio jana nilipokuambia ile juzi, kanisa imepigia mfano mwanamke ulishangaa. Hata washa hiyo. Hata wafalme kwenye Biblia wameitwa wanyama. Hii ni lugha nzuri Yusufu ya ndani balagha. Inahitaji uje kanisani nikufundishe. Ni nzito huwezi kufahamu. Kwa Mungu anasema fimbo ya enzi haiwezi kuondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja mwenye milki ambaye mataifa si taifa, mataifa watamtii. Ishara yake punda. Lakini town au mji mahali atakuja haijatajwa. Inabidi tusonge mbele kwa Zakaria mwalimu wangu tuweze kuangalia. Zakaria wewe unasemaje? Zakaria 9 mstari wa 9.
Zekaria 9 mstari wa 9, nasoma katika jina la Yesu.
Ehe. Safi.
Furahi sana, ee binti Sayuni, piga kelele, ee binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwana punda, mtoto wa punda.
Alafu kwa nini? Ehe. Safi. Ni mwenye haki. Alafu naam. Ehe. Alafu hizi taarifa wanaosikiliza zinatabiri mtu ambaye hakuna mwingine ana sifa kama hizo mbinguni wala duniani. Biblia inasema kwanza amepeana mji. Anasema furahi sana ee binti Sayuni, piga kelele binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, mwana punda, naam mtoto wa punda. Kwa hiyo tunamuona anayekuja kwanza hana dhambi. Yeye kwanza muelewe, ni mwenye haki. Pili ni mnyenyekevu. Tatu ana wokovu. Kwa hiyo zote amebeba. Kwa hiyo ni nabii yupi ambaye alikuja kwanza ni mwenye haki, hana dhambi, ni mnyenyekevu, ana wokovu duniani, ili watu wote waweze kumfuata, maana wote waliotangulia hawajaingia hapo. Yohana 12:12 soma.
Tuweze kuangalia habari. Kwa hiyo amekuja, ndio daraja yake ya kwanza katika utabiri,
Yohana 12:12
ambayo Musa hatoshi wala Daudi wala nani. Soma.
inasema, nayo siku ya pili yake watu wengi walioijia sikukuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu.
So unaona watu walisikia Yesu anakuja Yerusalemu. Alafu
Wakatoa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli.
wakifanyaje? Huyu ni Yesu anaingia Yerusalemu. Twende na maandiko.
Inateremka inasema, Hosana, mfalme wa Israeli.
Naam.
Naye Yesu alikuwa amepanda mwanapunda, akapanda kama vile iliyoandikwa.
Naye Yesu kama basi prophecy fulfilled. Yesu alipanda mwanapunda kama ilivyoandikwa. Kumbe Yesu ndiye mwenye haki, alikuja Yerusalemu. Kwanza huyu mwenye haki anatoka Yerusalemu, si Afrika, sio Paris, Washington, si Maka wala Madina wala Nairobi, Kenya. Anatoka Yerusalemu, ni mwenye haki, ana wokovu, ni mnyenyekevu. Biblia imesema. Kwa nini huyu ndiye mwenye haki? Kwani wale walitangulia wana shida gani? Warumi 3:23, nisome hiyo. Kwa nini Biblia imemuita Yesu au mnavyomjua Nabii Isa hapa ndani kwamba ni mnyenyekevu, ni mwenye haki tena na wokovu? Twende.
3:23 Rumi inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Aha. Alafu kwa hiyo manabii wote wana madhambi, wamepungukiwa na utukufu, ndio maana huyu ni unique, hao ni tofauti na wale wengine. Kwa hiyo tushamuona si mwingine ni Yesu. Wacha tuone Isaya, msomaji anasemaje. Nipatie Isaya 49 verse 6 kwanza, turudi huko nyuma kidogo, alafu tuangalie kwa kazi za Yesu. Ndugu zangu, kulinganisha Yesu na nabii yeyote ni kama kulinganisha jua na taa ya koroboi, huwezi.
49:6 Isaya inasema, naam, asema hivi,
49:6 soma. Naam. Kwanza ni Mungu anasema hivi
ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
ili alafu walio
Zaidi ya
zaidi ya hayo, naam,
hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
upate. Hiyo ndio lugha imetumika. Mungu anasema ameongea katika Isaya vizuri sana, akasema naam, asema hivi, neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, kazi yako kuziinua kabila za Yakobo, alafu kuwarudisha wana Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, kwa hiyo ukija mwalimu wa Kiislamu, hiyo laini piga mstari. Yesu ni zaidi ya hayo, nitakutoa nuru ya mataifa upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Sio miisho ya Israeli, ni miisho ya dunia. Huyo ni mstari umepigwa umekauka. Tunauliza Yesu mwalimu wangu, maana muda ni mchache. Hebu nipe Yohana 10:16 kwanza.
Yohana 10:16.
Huwezi kulinganisha Yesu na yeyote, kazi, miujiza, kila kitu. Soma hiyo.
10:16 inasema, na kondoo wengine ninao
Ndio Yesu anasema kondoo wengine ninao.
ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta.
Yesu alipokuja hakuja tu kwa makondoo Israeli. Ndio maana alipokuja mission ya kwanza ni kuanzia nyumbani. Tutakuja hapo. Maana baadaye utasikia wao sikutumwa ile kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Hiyo andiko linakuja baada hapo, usiingie sahi. Nasubiri baadaye uje ingia hapo nigonge msumari inchi 6 kani kufungie juu hapo siendi. Kwa Yesu anasema kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, hao nami imenipasa kuwaleta. Maliza msomaji.
Inateremka inasema, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Na sauti yangu kisha na nani? Kwa Yesu ana makondoo wengine ambao sio Israeli. Kwanza imeeleweka wazi. Nini maana ya kondoo kibibilia kilugha? Ezekieli 34:31. Alafu tuangalie kazi. Hii mada ni ndefu. Ningetaka tu 20, so hii mada ndefu sana. Twende.
34 ngapi mwalimu wangu?
31 Ezekieli, twende.
34:31 inasema, na ninyi kondoo zangu,
Haya, twende. Nyinyi kondoo zangu
kondoo za malisho yangu ni wanadamu.
ni nani? Basi kwa yeyote nani yuko hapa si mwanadamu, mkono juu.
Hakuna. Kwa hiyo nyote ni makondoo za Mungu, tumekubaliana namna hiyo. Tunaenda kwa hiyo lugha. Kwa hiyo Yesu anasema, Biblia inasema wazi, kondoo Mungu anapiga mfano ni wanadamu. Mungu akikuita hata mzeituni, haimaanishi wewe ni mti una mizizi, hapana. Kuna mfano anatumia. Kwa hiyo kondoo za malisho yangu wanadamu. Kulingana na kitabu gani? Biblia. Baadaye nitaambia kulingana na Qur'ani kondoo ni nini. Asipoeleza atakuja kuingia huko. Sasa hii siingii huko. Hiyo nimeweka spare baadaye dakika 10 zinakuja. Msomaji, tunaendelea.
Naam.
Kwa hiyo Yesu amesema ana kondoo wengine ambao sio zizi. Wacha tuingie kwa kazi. Hebu nipe Yohana 10:10. Nasemaje? Hapo hapo chini teremka.
Yohana 10:10 inasema, 10:10 inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Inasemaje? Safi. Mwivi na kufanyaje? Alafu
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
ili kisha Yesu alikuja ili Yusufu na wenzako muweze kuwa na uzima, alafu muweze kuwa nao tele. Kwa hiyo ukija utanipa andiko pia Muhammad alikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Nikiliona sina wala sina ubishi. Kuvaa kanzu jioni na waswalisha, maana ni kazi rahisi kwangu. Kama hakuna, twende kanisani. Funga maspika atakusaidia kubeba kanisani, si mbali, ni hapa chini. Kazi itakuwa imeeleweka. Kwa hiyo Yesu alikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Ndiye alikuja. Na uzima huu kwa nini anakuja kukupa? Yohana 11:25. Nisome hivi.
11:25 Yohana inasema, 11:25, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Inasemaje? Yesu akamwambia na nini? Safi.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Atakuwa ukitafuta ufufuo na uzima, chukua Yesu. Musa si ufufuo, sijaona ile andiko kwa Daudi wala kwa Muhammad, sioni. Yesu ndiye ufufuo, Yesu ndiye uzima. Kazi kubwa alikuja kufanya. Ukiitaka hiyo unaipata kwenye Biblia. Tunaendelea na kazi za Yesu, mwalimu wangu.
Anateremka kazi za Yesu huyo.
Tunaendelea na kazi za Yesu. Kwa alafu pili, Yesu alipokuja duniani, hebu kwanza tumuulize Bwana Yesu, maana kuna kazi kubwa. Yesu alikuja kufanya kazi nyingi sana. Hebu nipe Mathayo 24:18 kwanza, 28:18, the Gospel according to Matthew. Soma hiyo.
Mathayo 28:18.
18. Yesu ana kazi nyingi sana. Tukiingia kwa habari ya kufufua vipofu, viwete, bubu, wafu, hakuna nabii mwingine alifanya kazi kama hiyo. Soma.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nini? Wapi? Basi kwa Yesu leo Yusufu ni mbora wa viumbe kufuata. Kwa nini? Ana mamlaka mbinguni, pili ana mamlaka duniani. Ukija unipatie andiko Muhammad ana mamlaka mbinguni na duniani. Hii ni achane na Yesu. Ndio mada ya leo. Hebu nipe Qur'ani sura ya 7 aya 188. Maana akija Qur'ani asomi sana. Anapenda Biblia kabisa. Hapo hata atakaa sana. Ni Biblia ndio anapenda. Twende.
7:118.
Dalili ya kuwa mchungaji ni kutoa maandiko mengi ya Biblia kuliko hiyo. Ndio ya kwanza nategea nione. Wapi anatoa nyingi kuliko nyingine. Hiyo dalili ya kuja kanisani. Twende.
Ukweli ukasimama.
788 na 8.
788.
Ndio hiyo sasa.
Safi sana mwalimu wangu.
Mimi nangoja nione atatoa nyingi ni Biblia au hapa. Alafu ndio nikija anaanza kusahihisha. Twende
Nipo pale mwalimu wangu.
Twende.
Sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara.
Sema wala basi. Kwa hiyo kulingana na Qur'ani, Yusufu Muhammad aliamrisha sema, ni amri, kul, sina mamlaka ya kujiondolea nafuu ama ya kujiondolea nafuu wala madhara sina. Lakini Yesu ukitaka mwenye mamlaka ndio kwa Yesu. Ukija yule ambaye hana mamlaka, chagua yule anafuata. Kwa hiyo kwa watu mbili, wewe chagua hao. Nani utachagua? Wewe utajaza hapo, sikujazi. Maana mwenye macho haambiwi tazama. Soko ndio wewe mwenyewe unachagua sokoni. Tunaendelea msomaji.
Naam mwalimu wangu.
Kazi bado ni kubwa. Wafilipi 2:9, nipatie andiko nzuri sana.
Filipi 2:2-9 mwalimu wangu.
9. Nambari ya maana sana kwa ubiri. 2:9 twende.
Filipi 2:9.
Bila hiyo ni mahamiko tu, twende. 2:9 Philippians.
2:9 mwalimu wangu kidogo.
Safi kabisa.
Aya, nipo pale mwalimu wangu.
Asante sana. Naam.
Nasoma katika jina la Yesu aliye hai.
Kabisa.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Kwa hiyo tena kwa hiyo ukitaka jina linapita malaria, kansa, Ebola na wale wengine wote, twende mwalimu.
ili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu kila goti Lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa, kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Ili kwa jina la Yesu napita kila jina. Alafu safi, maliza. Kila ulimi nini? Basi kwa hiyo Yusufu, hii ni amri, mupende mkatae, mulale muamuke, lazima siku ya mwisho kila ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo anza mapema sasa hivi useme Yesu Kristo Bwana, nakuja mbele zako, ni mwenye dhambi. Nimepotea muda nyingi nikaa kwa na swali swali, leo nimekuja kwako nisamehe maovu. Yesu akutiana na kusamehe. Ukikiri na kubali Yesu ni Bwana unapona. Qur'ani inakubali, inakubali, mtu akusomee. Sura ya 3 aya 39 soma.
3:39, mwalimu wangu, nipo pale.
Ndio hiyo. Kwa hiyo ukikubali tu ukiri hiyo, dhambi zako zinasamehewa. Ukikaa mgumu basi shauri yako.
Mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani,
Huyu ni Nabii Zakaria, unampata kwa Luka 1. Endelea.
kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umwite Yahya,
Safi. Tumuite Yahya, sawa?
atakayekuwa
Yaani Yahya ndio Yohana Mbatizaji. Endelea.
kabisa, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa.
Nani? Asubiri kwa Yohana Mbatizaji Yahya amekuja kusadikisha, kumfagilia barabara mtume anayekuja. Jina lake nani huyu mtume? Endelea.
Inateremka ikisema, kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa,
Kweli? Safi. Kumbe huyo amekuja kufagilia barabara na Yohana ni Nabii Isa au Yesu. Maliza.
na atakayekuwa Bwana kabisa na mtawa na nabii anayetokana na watu wema.
Basi kwa hiyo Yusufu, ukisimama kama unapenda Qur'ani, tangaza Yesu ni Bwana kabisa kila siku. Ukisema Yesu ni Bwana usiache kuongeza kabisa. Si mimi, ndio hiyo. Kwa hiyo lazima ukiri. Ukikataa kukiri shauri yako, viboko vinasubiri baadaye. Si mimi, ni maneno ya vitabu. Tunaendelea na Biblia mwalimu wangu. Kwa hiyo kwa kinywa cha Yesu, kwa nini kila kinywa kinafaa kumkiri Yesu? Timotheo wa pili 4:1, soma.
Timotheo wa pili 4:1 inasema,
4:1. Kwa huyu huwezi kufananisha na yeyote, hakuna, sijaona. Na kama yuko leta anayefanana na huyu au anazidi. Twende.
na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa.
Safi. Na walio kwa Biblia inasema Yesu anakuja kuhukumu walio hai na waliokufa. Qur'ani inakubali au inasema no? Sura 43 aya 61. Na bahati sijabeba leo hadithi. Hadithi ni nyingi sana kuhusu Yesu kuhukumu.
2
Asante, maliza. 43:61 Qur'ani, twende. Kwa hiyo leo Yesu anakuja kuhukumu walio hai na waliokufa. Yusufu. Kama 43:61.
61, mwalimu wangu, niko pale.
Twende.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Na kwa kweli Yesu hasubiri. Kuna tofauti ya alama na dalili. Nimefundisha sana. Alama ya mvua samani, dalili ya mvua ni mawingu. Alama kwamba imenyesha kuna matope. Sasa hivi ukitembea utaona kwamba hii ni alama imenyesha. Kwa hiyo Yesu si dalili. Yesu ni alama. Ukiona Yesu ndio dunia imeisha. Kwa hiyo leo haja kuna Yusufu, wewe ulikuwa unafuata nani? Fulani. Si Yesu. Unaambiwa kaa kidogo, subiri nyundo hapo. Kwa hiyo Yesu ndiye alama ya kiyama. Wala usifanye shaka. Msomaji, hiyo hata imeeleweka.
Na mwalimu wangu,
Nipatie Qur'ani sura ya 10, sura Yunus aya 102. Twende hapo. Ndarudi baadaye, bado na mambo mengi nakuja baadaye dakika 10. Tusiingilie mstari wa mwisho, twende.
10:102 inasema, basi wanangoja nyingine ile kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Basi. Safi.
Sema, basi ngojeni
Sema Muhammadi, nyinyi Waislamu ngojeni, mimi nawe Muhammadi.
mimi, basi Waislamu ngojeni mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Kwa Yusufu sasa Muhammad yuko hapa anangojea. Wewe pia ukifa unangoja. Mnangoja nani? Yesu. Swali. Utasubiri wewe, utafuata yule ambaye anangojwa ama yule ambaye anangoja kama wewe? Hapo utajaza. Si mimi. Tunaendelea.
Oh, ndio umefika?
Anasema muda umekwisha au bado?
Oh, asante. Kama umefika wacha tu, hizo ni spare bado narudi. Zimejaa gunia bado narudi baadaye 10. Asante.
Asante mwalimu wangu.
Kwa mwenyekiti mara si mwalimu sijaelewa.
Unajua Bwana Onyango, mahala ambapo mwiba unaingilia tunaingilia hapo hapo. Nadhani msomaji umeketi sasa, uko tayari?
Kabisa.
Ili niangalie muda wangu. Hivi naanza na 18, ndivyo ilivyo, sababu umemaliza na 17. Msomaji,
Mwalimu.
alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana mdogo huyu amemalizia kwamba Muhammad anangoja pamoja na Waislamu. Akauliza, tutamfuata yule ambaye ameenda huko ama tutangoja pamoja na Muhammad ambaye anangoja kule? Yaani unajua kungoja kule wapi? Kaburini yani.
Kabisa.
Sasa hizi ndizo zinaitagwa vioja na karaha. Unajua kwa nini?
Na mwalimu
Hivi unadhani Onyango akifa unadhani Onyango ataenda mbinguni amfuate Yesu?
anamfuata Muhammad
Atakufa aende kule na Muhammad wakangojea wapi?
huko chini,
Kama wa Yesu angeenda wapi?
angeenda juu,
Lakini inambidi Onyango amfuate Muhammad wapi?
chini na Muhammad.
Wangoje pamoja na nani? Ovyo. Amekuja amezungumza mengi, sijui Onyango ni mada haelewi ama ni nini. Mada iliyoko hapa juu ya meza, kati ya Muhammadi na Yesu, nani mtume wa dunia mzima? Utendakazi wa Muhammadi ni kwa kina nani na utendakazi wa Yesu ni kwa kina nani? Hatuongelei mamlaka. Mamlaka, kila mtume ana mamlaka. 56:9 Qur'ani. Wewe vipi?
56:9
Yaani tutaanza kufundisha sasa kama tuko nasari. Hapa hatufundishi mambo ya mamlaka, twazungumza utendaji kazi wa Muhammad na Bwana Yesu. Mimi nimemshangaa hajatueleza Yesu ni mtume kwa kina nani. Amekaa kuhangaika kusema oh, Waislamu. Ametoa andiko kwamba kila goti litapigwa na kila kinywa kitakiri kwamba Yesu ni nani.
ni Bwana,
Alafu akatoa ndani ya Qur'ani. Qur'ani inasema Yesu ni nani?
ni Bwana
Kwa hivyo wanaosema Yesu ni Bwana watapata uzima wa nini?
wa milele,
Na amethibitisha Waislamu ndio wanasema Yesu ni nani?
ni Bwana
Angetoa kwa Biblia iseme Yesu ni Bwana kabisa, tungebatizwa hapa. Kumbe hii Qur'ani yetu ndio inayosema Yesu ni Bwana nini?
kabisa.
Nawaambia wachungaji, karibuni. Ukitaka Yesu awe Bwana kabisa, mpaka uwe Muislamu. Ukiwa Mkristo, Yesu si Bwana kabisa. Na kama nakosea, alete andiko moja ndani ya Biblia Yesu ni Bwana kabisa, ibatizwe.
Alete
So ili ujue Yesu ni Bwana kabisa, mpaka uwe nani?
uwe Muislamu.
Onyango anafundisha Uislamu nyuma ya pazia. Mimi nawaambia kila siku Onyango ni Muislamu nyuma ya pazia.
Hata amenyoa sunna.
Anakaa kama Mtume Muhammad, yani ile kunyoa peke yake, lakini kitabia na nia anakaa kama Abu Lahab. Msemaji, tunazidi kwenda.
Mwalimu
Akasotoa utabiri wa Yesu. Sisi hatutaki kujua Yesu atakwenda wapi, atapanda nini. Kupanda Yesu punda haituhusu. Apande farasi, apande punda, Yesu apande Mercedes Benz, haituhusu.
haituhusu,
Hiyo sio mada. Ya sasa mambo ya Yesu na punda, kupanda punda, nani kakuuliza Onyango? Hauoni vile anavyoja huyu?
amehangaika sana.
Anatapatapa. Yaani mpaka mada tunauliza kati ya Muhammad na Yesu nani mtume wa dunia mzima, unatuletea Yesu amepanda punda.
Anapiga tu kelele pa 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 pa.
Mimi nashangaa huyu ndiye mwalimu wa Kikristo huyu. Anatuletea mambo ya kupanda punda na farasi. Msomaji anazidi kwenda huyu kijana.
Mwalimu
Nimesema mitume wana mamlaka. Soma 56:9. Hata Muhammad alikuwa na mamlaka. Hatuzungumzii mamlaka hapa, twazungumzia utendaji kazi. Soma haya.
59:6 inasema, na mali aliyoleta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake
Inasema nini? Na mali aliyoleta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake kutoka kwako.
kutoka kwako, hamkuendeshea mbio mafarasi wala ngamia,
Yaani hawa ni masahaba wanaambiwa hamkuendeshea bio mafarasi wala ngamia ili ile mali ipatikane. Ile ni Mungu ameleta kwa Muhammad. Teremka chini.
hamkuyataabikia,
Nyinyi hamkutaabika, Mungu ameyaleta mwenyewe. Teremka chini.
lakini Mwenyezi Mungu huwapa mamlaka mitume yake juu ya wote watakao
Ndio. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye huwapa mamlaka nini?
mitume wake
Kama alivyompa Muhammad mamlaka hapa akamletea nini?
mali.
Anatigiza kichwa. Amea nywele leo. Akaja akasoma Qur'ani 788. Akasema kwamba Muhammad hana mamlaka, lakini hakuelewa mamlaka yanayozungumziwa ni yapi. Nani ana mamlaka ndugu yangu? Hakuna mwenye mamlaka isipokuwa Mungu, na yeye ndiye hupatia mitume wake. Muhammad anaambiwa aseme nini? 788. Tena anasema ni amri. Muhammad anaambiwa kul, sema. Teremka chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu
Sema. Muhammad anazungumzia mambo ya nafuu, yani afya.
afya.
Naweza kuwa mgonjwa, siwezi kujiondolea maradhi. Yani mamlaka, hata Yesu mwenyewe alikuwa hana mamlaka. Hizo mamlaka, kuna mamlaka zingine hana, zile ambazo hajapewa. Kwa mfano gani alikuwa hana, msomaji?
Mwalimu
21:18 Mathayo.
21:18 Mathayo 21:18 kitabu cha Mathayo mtakatifu.
Ndio. 18. 18 ama 13, kitu kama hicho.
Inasema hivi.
Ama 12.
Tuanze na 12. Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Ndio. Twende 18.
18.
Ndio.
Hata
Ehe, ndipo hapo. Hata asubuhi.
asubuhi alipokuwa akienda mjini,
Yesu asubuhi, huyu anatuambia Yesu ana mamlaka. Asubuhi anakwenda mjini.
aliona njaa,
Aliumwa na njaa, njaa imemjaa Yesu, imemzidi, hana chakula. Teremka chini.
akaona mti mmoja kando ya njia,
Yesu akaangalia akaona, kuna mti wa maembe pale msikitini. Akaenda akaangalia. Teremka chini.
akauendea asione kitu juu yake,
Akijaribu kuangalia naona kai atie kile embe, hakuna hata embe moja, na ako na njaa Yesu. Angekuwa na mamlaka, si angejua kwamba kuna maembe pale? Mbona hakujua kuna maembe? Hakuna. Teremka chini.
ila majani tu.
Isipokuwa majani tu. Yesu akaudhika kwa kukosa maembe pale, maana ako na njaa, kwanza anachemka, ako na hasira, njaa baya, tumbo baya, ndugu yangu, inafanyaga mwizi akapiga geta. Yesu ameenda kwa mti, ameona hakuna kitu. Teremka chini.
Akawaambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele.
Akamwambia ule mti. Kwa hivyo Yesu ameumwa kwa sababu mti umekosa nini?
Matunda
Angekuwa na mamlaka, angejua kwamba una matunda ama hai.
ama haina.
Msomaji, Muhammad ni mtume kwa kina nani?
Mwalimu,
Hapa ndipo mada lipo. Tumrejeshe kwa mada, tumuelimishe. Msomaji, twende katika kitabu cha Qur'ani, Suratul Furqan, sura ya 25 aya yake 51.
naam.
Tumfundishe mada inatolewa vipi.
20. Huyu ni mwalimu, nataka tumpeleke semina, alale bure.
Akule bure, kila kitu apate bure ndio aweze kuelewa hii maneno. Wewe jua kusimamisha mada.
Anasema,
Hizi zote kitabu kizima maandiko, nimeandika kitabu mzima, porojo tupu, hakuna maana. Neema chini.
na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwenyeji wao,
Na kama tungetaka angalia simple. Kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mmoja juu wao,
lakini tumemleta Nabii Muhammad
lakini tumemleta Nabii Muhammad.
kwa watu wote
Kumbe Muhammad ameletwa kwa watu.
wote.
Hebu nione mikono ya watu. Kumbe hapa kuna wengine si watu, tutajua wao ni kina nani.
Hao ni majandu.
Ni majadua hawa. Hata wewe Kumbe hata wewe ni tatu. Shindwa katika jina langu.
Rifasaika
Kwa hivyo Muhammad ameletwa kwa watu
wote.
Unajua mwingine atasema watu wote huenda kuwa ni watu wote kule Warabuni. Watu wote kina nani? 42:7 Qurani. Tafsiri ya Biblia, soma kila kitu.
42:7 Qur'ani 42:7.
Uje ulete tafsiri zako hapo.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Na namna hivi tumekufunulia Qurani kwa Kiarabu
ili waonye watu wa Makka
Kwanza unajua kawaida lazima uanze nyumbani, ili Muhammadi aone watu wa Maka pale ni nyumbani, ni home, aanzie nyumbani, uwaone watu wa Maka
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake,
na walio katika nchi zilizo pembezoni mwake,
nao ni ulimwengu mzima,
nao ni ulimwengu mzima.
kwani Makka iko katikati ya ulimwengu.
Kwani Maka ndio center of the world. Hata saa hii hata ukitumia compass, Maka iko katikati ya dunia. Wacha ile hivyo, Yerusalemu iko katikati ya miji, iko katikati ya miji ya Israeli, lakini haiko katikati ya miji ya dunia nzima. Maka ndiyo mama wa miji, the motherland, the mother of the city is Maka. Unasikia maneno? Kwa hivyo maandiko yako wazi. Akatoa zingine sijui nani kamuuliza ati Yesu ni alama ya kiyama, kuwa kinaanza kukufanyia shaka, kinaanza kukaribia, msikifanyie shaka. Nani alikataa? Hata wanawake kuwa wengi duniani ni alama ya kiyama. Hivi ndio kiama kimesimama, maana tunaona wanawake ni wengi. Yaani vitu zingine unashindwa Onyango anatoa wapi? Analeta kwa mada za kazi gani?
Ndio
Wewe ushangae huyu bwana.
namshangaa sana
Ati Yesu ni alama, tufanyeje sasa? Ndio iweje? Hiyo sio mada. Msomaji, tumpeleke vizuri, tufundishe mada inatolewa vipi.
mwalimu.
3:49 Qurani. Yesu nabii kwa kina nani? Nimemuonesha Muhammad. Sasa namuonesha Yesu. Alafu alisema atahesabu maandiko ya Qurani na ya Biblia. Unatisha nani? Sasa inatoa maandiko ya Biblia kama jugu pale. Tena chini.
Maana nguruwe anakarangwa na mafuta yake.
Ama samaki unamchemsha tu na mafuta yake ile tu.
Ni samaki ama ni nguruwe?
Yote.
Na atamfanya
Na Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mariam atamfanya Yesu
mtume kwa wana wa Israeli, mtume kwa wana wa Israeli,
ati hapo hakuona Onyango anakimbilia alama ya kiyama, hapo akavaa miwani ya bao, hataki kuona hiyo. Inabidi aende kwa alama ya kiyama ambayo haitusaidii katika mada. Akaacha hii inayosema Mungu atamfanya Yesu kuwa ni mtume kwa kina nani?
Kwa Waisraeli.
Alimfanya ama hakumfanya? Msomaji, tumpeleke katika sura aliyotoka 43:59 Qur'ani.
Mwalimu
Soma 59.
43:59.
Anaingia 61, anaacha 59 huko juu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Hakuwa Nabii Isa
Angalia kabla ya kukimbia hata 63 kuna 59 hapa juu. Hakuwa Nabii Isa
ila ni mja tuliyomneemesha
isipokuwa ni mja ambao Mwenyezi Mungu amemneemesha,
na tukamfanya mizani nzuri
na Mwenyezi Mungu akamfanya Bwana Yesu kuwa ni mizani nzuri
kwa wana wa Israeli.
kama alivyoahidi atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Mungu anatimiza ahadi yake, maana ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Haivunjiki milele.
Msomaji, turudi kule, samaki akaangwa na mafuta yake, sawa?
Mwalimu kabisa kabisa.
Uko tayari? Yesu anatabiriwa ni mtume kwa kina nani? Mika 5:2.
Mika 5:2,
Tumfundishe sasa utabiri. Alienda utabiri zingine hatuzielewi za kupanda punda. Sasa nakupeleka kwa utabiri zinazohusiana na mada, sio za kupanda miti.
Mika 5:2 inasema hivi: bali wewe Bethlehemu Efrata,
Ndio. Aha. Bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja
kutoka kwako wewe atalitokea moja.
atakayekuwa mtawala katika Israeli,
He will be the governor of Israel. Yaani atakuwa mtawala katika Israeli. Twende ile pale tufundishe Kiswahili.
naye atasimama na kulisha kundi Kwa nguvu za Bwana,
Naye atasimama Na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana,
kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake,
kwa enzi la jina la Bwana Mungu wake.
nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Ndio. Aha. Hata Yesu atakuwa mkuu hata miisho ya dunia, hatakuwa mtume mpaka miisho ya dunia, atakuwa mkuu. Ukuu hatuzungumzie hapa ni kama kwa mfano Uhuru Kenyatta, rais wetu honorable, ni kwamba yeye ni mkuu hata miisho ya dunia. Akienda Tanzania unamkuta anaenda ikulu ya rais Tanzania, akienda Amerika unamkuta State House, akienda Russia hivyo hivyo, akienda nchi yoyote. Uhuru Kenyatta kwa sababu ni mkuu hata miisho ya dunia, anakaribishwa katika jumba za wafalme, lakini utendaji kazi wake ni hapa Kenya. Hawezi enda kupeleka sheria zake huko Amerika. Ye Uhuru hawezi kwenda kupeleka sheria zake Tanzania. Sheria yake ataweka wapi?
Kenya,
Utendaji kazi wa Uhuru ni hapa Kenya, lakini ni mkuu hata.
miisho ya dunia,
Utendaji kazi wa Yesu ni Israeli, lakini ni mkuu hata.
miisho ya dunia.
2:6 kitabu cha Yohana nini? Mathayo.
Mathayo 2:6.
Utabiri unatimia.
2:6 Mathayo nasema,
Hapati puda, hakuna mambo ya puda hapa.
na Bethlehemu katika nchi ya Yuda,
Ndio. Sijui ninabakisha dakika ngapi. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda,
wewe mdogo kama katika majumba ya Yuda,
wewe si mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda,
kwa kuwa kwako atatoka mtawala
kwa kuwa bado mbili, kwa kuwa kwako atapata mtawala
atakayewachunga watu wangu Israeli.
atakaye wachunga watu wangu Israeli. Mungu anasema katika Bethlehemu atakuja mtawala atakayechunga watu wa Mungu Israeli. Onyango hapa akasema kondoo sijui ni anataka tafsiri ya kondoo. Sasa wewe kabla nikupe tafsiri ya kondoo, nataka ukija hapa ufasiri, kwa sababu ziko nyingi. 7:26 Marko ya kwanza hiyo
7:26 Marko 7:26 Marko.
ndio Marko. Hiyo unanitoa nje ya mada, mambo ya kondoo, mimi nakupeleka kwingine. Teremka chini.
Na yule mwanamke ni Myunani, kabla yake
Ndio. 27 si vyema.
inasema si vyema kukitoa.
Aha. Hapo Marko pia iko.
Akawaambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Ndio. Ndio. Kumbe ndani ya Biblia kuna watoto, kuna umbwa. Wengine 25:31 kitabu cha Mathayo.
25.
31. Mifano iliyopigiwa ndani ya Biblia kuna ya watoto na kuna ya umbwa. Atatueleza yeye ni mtoto ama ni umbwa. Haya, ingine hapo teremka chini.
Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, na atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Ndio. Aha. Ndio. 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 Aha. Ndio. Anavyo. Kumbe kando na umbwa na nini na watoto kuna kondoo na nini.
Na mbuzi.
Atatueleza sasa kati ya kondoo, mbuzi, umbwa, watoto ako wapi?
Yeye ni nani?
Atakuja hapa. Muda wangu umekamilika, dakika 10 kwa Bwana Onyango. Kule kwa mikutano zao wanajiitaga ustadhi. Wewe ulisikia ustadhi Onyango mahala? Ati huyu ni ustadhi. Kuja hapa mchungaji, jina ustadhi haikufai. Shindwe katika jina langu. Ati tunakukaribisha ustadhi Onyango. Ustadhi Onyango. Ulisikia wapi wewe? Ustadhi Onyango ndio huyu hapa. Usikie lete Kiswahili chake hapa, ushindwe.
Haya, una maneno mengi kama kasuku ndugu yangu. Ukisimama kuongea mada, kaa ndani ya somo. 18:17 Methali. Una maneno mengi ambayo hayana maana. Umekuja kulalamika hapo. Oh, alisema, oh alisema. Yaani imekupa kazi ngumu sana Yusufu leo. Soma hiyo usikie kwanza.
18:17 Mithali.
Kijana na maneno mengi.
Kama chiriku ajiteteaye kwanza
Ndio hiyo. Kama huyo alitoka na kanzu yake hapa.
huonekana kuwa ana haki,
Anapiga kelele unafikiri kweli anafundisha kweli, lakini
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
waje nikufanyie postmortem ndio nikujambie kwamba kumbe hujui. Sikiza kwa makini sasa.
Utambue ni nini kilimuua.
Kwanza Yusufu, kuna kazi leo umesahau. Kwanza wewe ndio hujui mada ni nini. Leo tunazungumzia kati ya Muhammad na Yesu.
Nani ana faida kufuata ulimwenguni? Mimi nimezungumzia kuhusu faida ya Yesu, ni nyingi sana, kuanzia kwa utabiri mpaka kwa faida. Wewe unakuja kuniambia Muhammad yo alikuja tu kwa watu wote. Waje huko pia kuna sindano ya kusubiri. Kwanza nauliza watoto na mbwa, hiyo ni kazi rahisi sana. Msomaji, watoto ni nani?
Naam mwalimu.
First John chapter 5 verse 2. Soma hiyo kwanza.
Yohana kwanza 5:2.
5:2. Hiyo ni kazi kidogo. Hiyo ni swali la kitambo, sisi la kuuliza kitambo. Yusufu nilikuwa nafundisha kwa 206 huko 204. Kitambo. Wakati huo nafikiri ulikuwa unacheza na doli, bado hujaanza hii kazi. Hiyo mwaka ulikuwa wapi?
Waraka wa kwanza wa Yohana
Soma hiyo 5:2.
5:2 nasema, katika hili twajua kwamba twawape samani. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake.
Safi. Alafu kwa watoto wa Mungu, wewe juzi umekataa Mungu ana mtoto, sijui kwa nini unauliza swali. Ni wale wanampenda Mungu na wanashika amri zake. Swali pia wewe nakupatia ukija, niambie, wewe ni mtoto wa Mungu au mtoto wa Ibilisi? Ukija pia unisaidie hapo. Watoto wa Mungu wanapenda Mungu, wanashika maagizo. Mungu akina nani? Wafilipi 3:2. Soma ndio hiyo hapo.
Wafilipi 3:2.
Ziko nyingi, hata Qur'ani najua dogi kina nani, nitakuonyesha. Soma.
3:2 nasema, jihadharini na mbwa. Mwalimu wangu kali. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya.
Safi. Bas, waasi bali marebels au ndio wanaitwa dogi kulingana na Biblia. Yeye imeeleweka, acha tuingie kwa mada. Ukija baadaye uliza nitakusaidia. Hata niulize na kuopesha maandiko kando yamejaa mengi. Kwenye mada ya leo usiku tunazungumzia kati ya Yesu na Muhammad, nani ana faida kufuatwa dunia nzima? Amekuja akasema, oh, atuongee sijui punda, kwani Muhammad hakuipanda mnyama, umesahau? Au alale kutomboshi. Hii habari unajua, si mada. Yusufu anajua. Akasema kila nabii alipewa mamlaka. Uongo, naomba andiko. Qur'ani imesema Mwenyezi Mungu peana mamlaka kwa yule amtakaye. Hiyo ni kwanza. Swali na kuuliza, ni wapi alimpenda mtume wake ambaye ulimchagua Muhammad kisha akampa mamlaka? Ndio haya. Kama vile nimetoa Yesu alimpa. Sasa hilo juu ya hana msomaji.
Naam mwalimu.
First John hiyo hiyo umesoma 2:1 na 2. Soma nikuonyeshe ndio hii.
2:1 na 2.
Alafu umetafsiri neno ukuu hata mwisho wa dunia. Hiyo ni uongo, katika insha nakupa zero. Nataka nikusaidie, soma kwanza.
0 bin 0.
Ukuu haitafsiriwi hivyo. Soma.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Ili safi. Angalia faida ya kufuata Yesu Yusufu.
Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa ulimwengu wote,
Mwenye maliza. Alafu wala si kwa dhambi zetu tu,
wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
bali kwa Yesu. Yusufu ndiye anaombea ulimwengu mzima. Ukiwa na dhambi ukipeleka kwa Yesu anakuombea. Yaani ndio intercessor. Wacha twende kwa Muhammad, nifungulie Qur'ani sura ya 9, hiyo kubwa ni nzuri zaidi. Alafu hii nyingine ya Maka imewekwa kwenye mabano, nakuja hapo, ni uongo, uliongeza makubwa, nakuja hapo. 42, samahani msomaji, Qur'ani 9:80, soma hiyo kwanza. Kwa hiyo ukienda kwa Yesu, Yesu ndiye anaombea dunia. Ukiwa na dhambi nenda kwa Yesu, Yesu anakuombea unasamehewa. Wote twende kwa Muhammad tuombe. Tunasemaje? Twende. Sura ya 9 aya 80, soma.
Sura ya 9 aya ya 80, mwalimu wangu, nipo pale.
Ya 80. Inaitwa Sura Toba,
Waombee msamaha au siwaombee?
Wewe Muhammad maliza.
Hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Kwa Yusufu, maombi ya Muhammad hata kuombea msamaha mara 70, wewe na dhambi zako na kanzu yako inabaki hivi hivi. Haisamehewi. Kwa hiyo ili samehewe, peleka kwa Yesu. Ukibaki kwa Muhammad dhambi hazisamehewi. Tunarudi msomaji.
Naam mwalimu wangu.
Yohana 14:1. Faida ya kufuata Yesu ni gani? Tunatafuta faida. Twende.
Yohana Injili 11:4.
14:1, 14 verse 1, twende. 14 verse 1.
14:1.
Ndio hiyo.
Niko pale.
Safi.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ni Yesu huyo. Basi
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Safi. Maana safi.
Basi
Naam.
Nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ili nanyi. Taarifa ya kwanza, Yesu ameenda kuandaa mahali. Sasa ameenda kule juu, Yusufu anatengeneza makao. Wewe unayemfuata ametulia hapa chini, anangojea Yesu. Unaona hiyo habari eh? Soma mstari wa 6 msomaji.
Mstari wa 6 hapo hapo.
Hapo hapo.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Alafu vitu vitatu Yusufu: njia, kweli, uzima.
Na uzima.
Toa andiko, Muhammad ni njia, kweli, uzima, ili tukufuate. Usilete uongo uongo na kulalamika hapa. Toa andiko, Muhammad ni njia, kweli na uzima. Wacha tuulize Muhammad kama ni njia na kweli. Sawa msomaji eh?
Na mwalimu wangu
46 verse 9 the Holy Quran. Soma ndio hiyo.
46:9.
Wacha tumuulize yeye mwenyewe ajitetee. Si mimi niseme, haya ajiseme. Soma.
Aya mwalimu wangu
Faida ya kufuata Yesu. Itakuwaje Yusufu leo Yesu akuje saa hii? Au mmepanga laini. Yusufu ulifuata nani? Nilikuwa nafuata yule amelala, naomba kaa pembeni, subiri nyundo kwanza. Maana ulikuwa umepewa maandiko ukakataa. Soma ndio hiyo.
46:9.
Sema.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Katika huyu Yusufu ni Muhammad, msikie vile anasema. Yeye kiroja manake ana tofauti na wale walimtangulia.
wala sijui nitakavyofanywa, sijui nitakavyofanya mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Wala mimi Muhammad wala, yani follow me at your own risk. Ndio hiyo Yusufu. Kwa leo ukiwacha Yesu uende kwa Muhammad anakuambia nilikwambia zamani. Hata sasa ukimfufua, si niliwaambia usinifuate.
Ndio hiyo
Mimi sijui vile nitafanya. Hukusikia, si ulisoma. Haya wewe jitetee hapo. Faida ya kufuata Yesu, Yohana 8:12 soma.
Yohana Injili 8:12.
Kwa hiyo Yusufu, chagua Yesu, wachana na Muhammad ndugu zangu. Mimi nakupa ukweli, jua linawaka. Mawe yanasikia ni mashahidi siku ya kiyama. Mpaka transformer, soma.
Kwa Yesu hakuna hasara mwalimu wangu.
Ndio hiyo faida tupu.
Bado mbili.
8:12 nasema, basi Yesu akawaambia tena akasema,
Bado mbili.
Akasemaje?
mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Safi. Ukimfuata Yesu bali ya uzima. Kwa ukifuata Yesu huendi kwa giza, unakuwa na nuru Yusufu ya uzima. Hiyo ni Biblia. Jina la Yesu peke yake, hata wache yeye mwenyewe linatosha. Msomaji, Matendo 16:18, soma hiyo usikie.
Naam. Matendo 16:18 mwalimu wangu.
Hakuna mtu alienda kwa Yesu Yusufu ni mgonjwa akarudi vile alikuwa. Wewe unajua, lakini kwa Qur'ani kuna kipofu alienda mahali kwa Muhammad akafukuzwa. Nafikiri unajua hiyo eh? Soma, hata nimekumbuka inakuja baadaye, soma.
16:16 Matendo 18 Matendo ya Mtume.
16:18 Matendo ya Mitume, soma.
Akafanya hayo siku nyingi,
Kuna mwanamke alikuwa na pepo anachezea wanafunzi wa Yesu. Endelea.
lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu.
Akafanyaje?
Akamtoka saa ile ile.
Kwa hiyo jina la Yesu pepo inafanyaje?
Pepo wanatoka.
Njoo tu andiko wapi jina la Muhammad liwe kuponya mtu ambaye hata na malaria? Kuja toe ama homa. Njoo toe. Msomaji, maandiko ni mengi, tunaendelea sawa eh?
Na mwalimu wangu, naam, nipo pale.
Yohana Injili 17:18 twende.
Yohana Injili 17:18 mwalimu wangu.
Faida ya kufuata Yesu ndio tunazungumza.
Faida ya kumfuata Yesu, bila shaka hapana hasara.
Ndio hiyo.
Na baadhi ya Waepikureo,
17 Yohana Injili 17:18.
Yohana Injili
17:18.
17:18 ipo pale.
Nimempa Yusufu kazi yako kwenye darasa. Twende eh?
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Safi. Bas, wapi?
Na kwa
Ulimwenguni. Kwa Yesu alituma wapi?
ulimwenguni.
Nisomea nyingine ya Qur'ani.
Muda.
Umeisha eh? Haya, karibu mwenyekiti, asante. Kama umefika nitaachia wala sitaki dhulma. Nimekupa kazi kubwa sana kufanya, ndio tufundishe wala usilalamike. Tunataka maandiko. Malalamishi kwa daktari, statement kule polisi, imani yako mfukoni, leta maandiko. Asante, karibu.
Bwana Onyango unafurahisha. Badala utuoneshe Yesu ni mtume kwa kina nani? Kazi yako kuja kuteta tu hapa, kulalamika tu. Haya, muda wangu ndio huu na mimi naingia. Kwanza Onyango ametoa kitabu cha Yohana 5:6, wa Filipi 3:2, waraka wa Yohana 2:1 hadi 2. Hebu soma hii waraka kwanza, tumtie shughuli.
Ati Yesu amesema Yesu ndiye kipatanishi cha dhambi zetu na dhambi za ulimwengu
mzima.
Tumuulize Yesu ni kweli ama si kweli? Maana ameleta mada, ameibadilisha, ameifanya kuwa maombi, upatanishi wa dhambi, na mada ni utendaji kazi wa Yesu. Haya, tumuulize Yesu, kweli wewe unabeba dhambi ama unabeba dhambi za ulimwengu mzima? Unafuta dhambi za ulimwengu mzima? 17:9 kitabu cha Yohana. Ananiangalia kama ni mimi.
17:9.
Kitabu cha Yohana, Yesu asema mwenyewe.
17:9.
Sikiliza maneno yanatoka kwa Yesu mwenyewe, Jesus himself. Anasema nini?
Mimi nawaombea hao, siombee ulimwengu,
Ndio. Kumbe Yesu haombei nini?
haombei ulimwengu
Na huyo Yohana anasema Yesu ni kipatanisho cha dhambi za nini?
za ulimwengu.
Tutaamini Yohana ama Yesu? Matendo ya Mitume 5:31, ushahidi wa pili.
Matendo ya Mitume 5.
Ameleta mada, ameibadilisha kuwa ni maombi ya madhambi ya ulimwengu. Akatoa Muhammad yeye, hao wanafiki uwaombee, usiwaombee ni bure. Wewe unataka mnafiki aombee aende wapi? Mnafiki atakuwa chini katika moto wa jahannam. Wacha Muhammad, hata Yesu hawezi ombea. Huyu ni wa wapi? Lakini nitakuonyesha hata Yesu hawezi ombea mnafiki, maana hawezi samehewa. Tena chini.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyo ambaye ni Yesu, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi.
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba.
Hebu rudia hapo, Onyango ameweka pamba kwa mashikio. Rudia.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndio. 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 Na nini? Wa dhambi. Kwa hivyo Yesu ni Mwokozi na mwenye ni Mwokozi na mwenye kusamehea kina nani?
Waisraeli.
Hivi ukimkataa Muhammad Onyango, hali yako itakuwa vipi? 11:17 Qur'ani. Unataka twende hivyo? Twende hivyo sasa. Ukimkataa Muhammad vipi?
11.
Mimi sianzi na faida ya kumfuata Muhammad, naanza na hasara ya kumkataa Muhammad. Hiyo ya kwanza. Ndio.
Basi je, mtu aliye na dalili wazi toka kwa Mola wake na ni Nabii Muhammad, na anaifuata dalili hiyo atokaye kwake Mwenyezi Mungu, nao ni Qur'ani, na kabla yake kilikuwa kitabu cha Musa kiongozi na rehema, nayo ni Taurati, ilitaja habari ya Nabii Muhammad.
Ndio. Naye ndio shahidi, ndio, ndio kulikuwa kilichokuwa, ndio ambayo anaweza hawezi, ndio
Anaweza kuwa muongo? Hawezi kuwa muongo. Basi hao walioongoka
walioogoka, walio katika, sio kuokoka, kuokoka unaenda motoni. Walioogoka, walio katika uogofu wanamwamini Mtume Muhammadi.
wanamwamini yeye, na atakayemkataa katika makundi ya maadui,
Atakayemkataa katika Onyango huyu msomaji wake na wachungaji wote hapa, atakayemkataa Muhammadi katika makundi ya maadui, basi
basi moto ndio mahala pa miadi yao,
mtakuwa chips,
watakaangwa,
mtapikwa.
watachemshwa.
Wewe Onyango unakataa Muhammad, wewe utapikwa. Mimi nitakuwa pale najiangalilia, ndio kale Onyango kanachomwa, huyo anageuzwa, malaika wakigeuza hivi hivi, nasikia raha duniani wakati unachomwa motoni kwa kumkataa nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam amfuate Muhammad.
Kama hataki kukaangwa, amfuate nani? Kwa sababu ukifuata Muhammad faida yake ni gani? Msomaji, faida ya kufuata Muhammad 8:24 baruani.
Mwalimu 8:24
Anakataka pale, anasema chukua baruani haina mabano. Sikiliza vitu sasa. Sasa leo kataa baruani uingie kwa farisi ushindwe. Yaani sisi Wakristo mna matatizo nyinyi. Sikiliza faida ya kufuata Muhammad sasa. Tena chini
8:24 Qur'an inasema, enyi mlioamini
inasema nini? Enyi Waislamu mlioamini,
muitikeni Mwenyezi Mungu
muitikieni Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapokuitieni nini?
na mtume anapokuitieni jambo la kukupeni, jambo la kukupeni uzima wa milele,
Nini? Wa milele. Kumbe ukifuata Muhammad unapewa uzima wa nini?
wa milele.
Aje afute hiyo.
Takbir.
Msomaji, kijana anakimbia
Mwalimu,
Soma andiko 13 inasema nini?
Mathayo 23:13 inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Inasema nini? Yesu anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki.
wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu na ufalme wa mbinguni.
Wanafiki wanafukia watu na ufalme wa mbinguni. Ndio Muhammad akiwaombea hawezi samehewa, maana wanafukia watu na ufalme wa mbinguni. Teremka chini.
Ninyi wenyewe hamuingii,
Ndio Mungu anasema Yesu amesema wanafiki hawaingii wapi?
hawaingii uzimani.
Na alitaka Muhammad aombee waingie.
Analazimisha.
Ikiwa Yesu amesema hawezi ingia, wewe unataka walazimishwe waingie huko?
Kweli ni mmoja wao,
Mimi ananishangaza huyu mtu.
pengine anatafuta nafasi.
Mimi kutoka kuja hapa msikitini mimi nashindwa ni nini imemleta hapa. Maneno yake hata haieleweki. Sasa wewe ikiwa Yesu anasema wanafiki hawaingii huko uzimani, unataka Muhammad awaingize? Nashangaa hizi vitu haeleweki huyu msomaji.
Mwalimu
Akasema Muhammad ajue kaka lako ataki. Hii andiko acheni kutoa bana. 46:9 hamuna mwelekeo kwa hili andiko. Qur'ani.
alafu amalizi
Hawamalizi haya, wanasoma nusu.
46:9 sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Al-Karim. Sema Muhammad sio kioja mpya katika mitume,
wala sijui nitakalofanya mimi
wala hajui atakavyofanywa yeye
wala nitakalofanya ninyi.
wala watakavyofanywa wengine wote.
Sifuati ile iliyofunuliwa kwangu.
Ndio haangalii kwamba Muhammad hajui mpaka afunuliwe. Anafunuliwa wewe ulitaka, yaani na wengine wakapiga makofi. Ulitaka Muhammad ajue bila ufunuo? Mpaka afunuliwe ajulishwe na Mungu ili ajue. Angekuwa anajua bila kujulishwa na Mungu, basi Muhammad angekuwa Mungu. Lakini Muhammad anasubiri ajulishwe na Mungu, na akajulishwa faida ya kufuata na kufuata Uislamu 40 40 Qur'ani.
40:40 Qur'ani.
Niite andiko moja wa Kristo wanaofuata Yesu atapata uzima wa milele, nibatizwe hapa. Wewe mbona unaleta vitu ambazo uwezani nazo?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Leta andiko moja, Mkristo akifuata Yesu anapata uzima. Lete hapa ndani ya Biblia.
Afanyaye ubaya atalipwa ile sawa na uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Mbili. Ndio. Aha. Ndio. Kwa hivyo Waislamu watakavyofanya wataingizwa paradiso. Hivyo ndivyo Muhammad alifunuliwa. Waislamu wanaenda paradiso, kina Onyango na wenzake motoni. Hivyo ndivyo Muhammad kafunuliwa. Msomaji, Yesu ni nabii kwa kina nani?
Mwalimu,
Matendo ya Mitume 13:23. Wewe hapo sikuachi.
Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume
13 23 13.
23:13.
13:23. Alafu leo la mjini, leo Migogi, sio hapa. Alhamdulillah ala fitratil Islam. Wewe baki huko utapikwa. Teremka chini.
Katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wa Daudi.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi.
Ati
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi.
rudia tena.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi.
Huyu mchungaji hajasikia, rudia.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu kama alivyoahidi
Ndio. Yaani kuja ufute hiyo. Kumbe Yesu ni mwokozi kwa kila nani?
Waisraeli.
24 Qur'ani 34 28 Qur'ani 34 28 ama 28 34.
Qur'ani 28:34,
Alafu nakuletea Sirajan Munira. We vipi? Teremka chini.
34:28.
Aha.
Na hatukukutuma, hatukukuleta
Aha. Hatukukutuma wewe Muhammadi, hatukukuleta ila kwa watu wote,
ila kwa watu wote, uwe mtoaji wa habari nzuri
uwe mtoaji wa habari nzuri na uwe mwonyaji.
na mwonyaji, lakini watu wengi hawajui lolote.
Ndio hamjui chochote nyinyi wengi, walakin akthara nas la yaalamun, wale wengi hawajuagi kitu, na ndio naona bwana mwenyekiti anainua mikono kama trafiki pale, maana yuko katika grupu ya wengi. Wale wengi hawajui kitu, wanajifuatia tu yale waliokuta nayo babu zao. Mtapikwa. Tumesikia hapo ndani ya Qurani, ukikataa Muhammadi utapikwa. Nadhani tunaingia upande wa maswali.
Swali linatoka upande gani? Upande wa Kiislamu. Mada kati ya Yesu na Muhammad, nani mtume wa dunia mzima? Nani Muislamu ako na swali upande wa nje? Kunaye? Kuna Muislamu ako na swali kwa Onyango? Mama, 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 habari gani? Karibu sana ukue Islamu. Hiyo msalaba umeweka hapo mbele ni makosa. Unajua lazima tuwapiane ukweli. Kweli ni makosa. Kulul haki walau kana muran. Ukivaa msalaba ni ishara ya laana, unaonesha picha mbaya. Wayahudi wakikuona wanajua hawa ni wale wanasulubuki watu wanapeleka msalabani. So Myahudi akikuona atatoroka, akikuona na msalaba anajua umekuja kumsulubisha. So hii mambo ya misalaba acheni. Muislamu mwenye swali, najua swali likikosa kwa Muislamu tutarudi kwa Mkristo katika mada, japokuwa leo tunaweza ruhusu.
Leo ni siku ya mwisho ama ni kesho?
Unaonaje?
Sijajua.
Wewe ndio mwenyekiti wa mkutano huu wa hapa Kisumu.
Hapo wanakurudishia wenyekiti wote.
Sasa sijui tufanyeje, maana nilikuwa nataka kwenda Sindo, but tutaangalia hizo habari. Nasema hivi, mwenye swali, swali litoke pande yoyote, liwe swali lolote, kwa sababu ni siku yetu ya kumalizia mkutano. Apti, njoo ulize swali, swali lolote, maadamu ni swali la kidini. Nani aliye na swali? Swali lolote, sijaweka mpaka. Swali lolote la kuuliza Onyango, njoo, yuko hapa. Huyo anaogopa huyo.
Unajua Bwana Nyongo alikuwa Islamu zamani.
Nini sijajua hiyo.
Yo sahii anapiga tu kidogo kidogo, si vile ulisema iko chini ya pasia.
Ndi kweli yeye ni Muislamu ni
Anaelewa kila kitu. Kwa hivyo mtu wa kaasi dini ni wingi sana, lakini arudi Mwenyezi Mungu, akumbuke akuje msikiti, akuwa pamoja na sisi.
Umesikia Onyango, huo hiyo ni mawaidha umepewa.
Alikuwa zamani mtoto wa madrasa, si najua yeye, lakini siku hizi anatustusa hapa pale stage hapa nini.
Haya haya.
Kwa hivyo mtu akipotea anapoteanga, lakini akirudi si mbaya.
Haya haya.
Sisi na kipengele.
Hiyo ni mawaidha. Chukua mic peleka huko. Hiyo ni mawaidha tu amempatia Bwana Onyango, so hiyo sio swali.
Swali hiyo ni mawaidha tu.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Swali linatoka pande hii. Jo jo jo. Ni Muislamu nataka ulize swali. Swali la Muislamu. Bora liwe swali la kidini, lakini sio lazima liwe kwa mada.
Nauliza swali. Naitwa Duari.
Mashaallah. Muislamu.
Hapana.
Mimi naomba swali la Muislamu. Kwanza swali la Muislamu. Unajua wewe unapiga kelele hujui taratibu.
Wakati huu ni Muislamu anafaa uulize.
Huu ni wakati wa Muislamu aulize, akishauliza baadaye next atakuwa Mkristo. Hiyo ni taratibu ya mkutano. Maswali inatoka popote, lakini swali la kwanza linafaa litoke kwa Waislamu, liwe limetoka katika mada yoyote. Alafu swali la pili litatoka kwa Mkristo. So hapa utawekewa mpaka, labda liwe sio swali la kidini, hiyo ndio tutakataa, lakini swali la dini karibu ulize. Ikiwa ni mwana wa Mungu, msalaba, Mungu, yoyote ile swali ambayo uko nalo, bora liwe la kidini. Wanauliza swali alafu utauliza wewe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani kakangu?
Shuaib.
Shuaib.
Naam.
Nakumbuka tulikuwa pamoja jana. Uko na nafasi ya kuuliza Onyango swali katika mada yoyote. Yule ni mwalimu wa Wakristo huko, lakini sio mwalimu wetu. Sisi ndio mwalimu wao. Uliza swali lako.
Nauliza Bwana Onyango hivi, anielezee ama atoe maandiko kwa Biblia. Mwenyezi Mungu amemtuma Nabii Isa ama Yesu kwa ulimwengu mzima.
Haya, ameuliza swali katika mada ya siku ya leo.
Na hili swali Onyango utajibu kwa dakika 5. Utajibu kwa dakika 5, alafu nitakuja na mimi niite Mkristo ulize swali nijibu. Leo nafasi ni yako tu uwanjani huu.
Haya, kwanza muulizaji swali na kupongeza. Umeuliza swali zuri sana ndani ya mada. Sijui nikikujibu tutaenda kanisani wote au itakuwaje? Hapo kwanza utanipatia majibu. Pili, kuna jamaa kule nje alikuwa na swali, anatoa maoni. Maana maoni yako ni ya urongo. Kama una ushahidi walete baadaye. Tunataka swali, si malalamishi. Tatu, tunaingia kwa swali. Msomaji, Yohana Injili 7:16 kwanza andika muulizaji swali, hiyo ndio andiko nzuri, taarifa ndio hiyo.
Na mwalimu wangu 7:27, 7:16 Yohana.
7:16 Yohana. Alafu Yusufu ametoa maandiko mengi, Yesu alituma kwa Israeli, alafu kwanza. Hiyo neno kwanza ina maana gani? Kwanza nataka niweke akilini. Twende.
Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi,
Basi mafunzo yangu Yesu sio yangu mimi, bali
ila ni yake yeye aliyenipeleka.
basi. Kumbe ukisikia Yesu anaongea mahali anafundisha, hayo maneno si yake, yule aliyempeleka ndiye amempa aongee. Sasa Mungu alimpa aongee nini? Yohana 17:18. Soma hiyo.
17:18 kitabu ni Yohana Injili 17:18 inasema, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Safi. Wapi? Safi. Andiko lako, swali lako limekufa kifo cha mende, kaburi la sahau kawaida. Imeeleweka na kwa Yesu.
Sasa ingie kanisani, amejibiwa.
Jibu ndio hilo. Kwa maneno ya Yesu si yake, ni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu amemtuma seme, ametuma ulimwenguni. Tena si kwa watu hao peke yake. Yusufu ametoa andiko. Hebu nipe Marko 7:27, nimsaidie hapo.
Marko 7:27.
27. Yesu alikuja kwa Israeli kwanza. Kazi ilianzia nyumbani, baada ya nyumbani dunia nzima. Soma.
7:27 inasema, akawaambia waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Safi. Alafu kwa Yesu alikuja Yusufu ili Israeli ishibe kwanza. Baada ya kushiba ndiye anaondoka na kwenda dunia nzima. Neno kwanza, ukisikia kwanza ina maana kuna hatua ya pili. Kwa hatua ya kwanza Israeli, hatua ya pili dunia nzima.
Eli.
Akatoa andiko akasema, msomaji, Yohana 17:9, Yesu anasema mimi nawaombea hao, siombee ulimwengu.
Naam.
Hakusema ni ulimwengu gani. Kuna ulimwengu mbili Yusufu. Kuna ulimwengu uliomkataa Yesu na kuna ulimwengu uliokubali Yesu. Nataka nikutie chuoni. Yohana 17:20, soma iko hapo.
17:20.
Ndio hiyo.
Wala si hao tu ninaowaombea,
Wewe ulisoma 9 ukakataa kuteremka 20. Maliza.
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Kwa sababu basi, kwa sababu ya neno lao. Asante. Kwa hiyo Yusufu si Israeli peke yake, lakini wale wote wataamini Yesu, Yesu anaombea. Akatoa andiko akasema Muhammad anapatia watu uzima. Uongo, haisemi hivyo. Tafsiri vile imeandikwa. Qur'ani 8:23. Hiyo kubwa soma, ila alisoma hiyo. Sikia Yusufu, yeye anakuiteni katika maneno, si yeye anapeana, hana. Ni kama mimi nakuitia hii mic, vile umetengeneza hii mic. Soma
8:20 na ngapi mwalimu wangu?
23, aliweka kiraka hapo, soma.
8:23.
Hapo alibandika tena kubwa sana. Hana uzima, sijawahi kupata. Soma
Na Mwenyezi Mungu angelijua wema wowote.
8 verse 23. 23.
8:23. Korani nipo pale mwalimu wangu.
Twende 24 kwa ajili ya muda.
24 nasema, enyi mliamini, mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume anapokuitieni jambo la kukupeni uzima wa milele.
Tunaona si yeye ndiye anapeana, anapokuitieni jambo la kukupeni uzima. Kwa mtume aliwaitia Uislamu jambo la kuwapa uzima. Ili jambo la kuwapa uzima liko wapi? Aliwaitia tu, si yeye ndiye ako nayo. Ni gani? Msomaji, funga hiyo kubwa. Nisomee hiyo Qur'ani nyingine. 43:61 imekauka. Alafu akasema wanawake kuwa wengi ni alama ya kiyama. Yusufu uongo. Wanawake kuwa wengi si alama ya kiyama, ni dalili ya kiyama. Elewa Kiswahili. Ukiona njaa ni dalili, si ya kiyama imefika, ni dalili. Vita dalili, si alama. Soma.
43:61.
Ndio hiyo maneno ya uzima.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa, yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Safi. Yaani Yesu hapo Kuna uzima. Maliza
Kuwa kinaanza kutukaribia.
basi,
Msikifanyie shaka na nifuateni.
maliza.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Toa andiko Muhammad ni njia iliyonyooka, leo nibatize. Kama hakuna twende kanisani. Kwa hiyo ya Yesu ndio njia iliyonyooka, haina wasiwasi wala haihitaji kachumbari. Biblia imeweka wazi, Biblia imeeleweka, wala haiwezi kupingika. Fanya research. Msomaji wangu, tunamalizia maana kazi ni rahisi sana leo.
Na mwalimu wangu, na ya Muhammad njia ya rukumba.
Sijaona Yusuf, labda Muhammad utoe. Mimi sijaona. Kama iko mmoja anapeana uzima, toa. Mimi sijaona tangu tumeanza huu mkutano mpaka sasa hivi tunamaliza. Msomaji, Ufunuo 22 twende.
Na mwalimu wangu, Ufunuo 22 aya yake ya 13 inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho,
Aya yake 13, andiko la mwisho. Safi. Inasemaje? Yesu amefunga kazi. Basi, kwa hiyo Yusufu huyu ndio kitu.
wa kwanza na wa mwisho.
Bosi wako ni Yesu, wa kwanza, wa mwisho. Baadaye narudi dakika zingine kuziba msumari mahali mtume ametumwa, eneo la kazi rasmi. Karibu. Twende kanisani. Kibatizwa utakuwa mzuri kijana wewe.
Unajua mimi unanifurahisha sana Bwana Onyango. Anasema dalili na alama ni vitu viwili tofauti. Yesu ni alama, sio dalili. Sasa mimi nashangaa huyu kwani Mswahili wa wapi? Ukitaka kujua kwamba kuna mvua lazima uone nini? Saidi, lazima uone nini?
Mawingu ni mawingu, mawingu.
Na dalili ya mvua ni nini? Alama ya mvua ni nini? Hiyo ya matope hiyo yako, umekuwa kama wahenga, unazua vitu mpya mpya. Unataka kuwa wahenga, unaleta vitu vyako, unaleta geri zako na midhali zako, ushindwe. Mkristo mwenye swali sasa. Kuna yule niliyemrudisha huyo, aliteta sana, so nafasi nampa.
Wakristo, Bwana asifiwe. Salama sana.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Thomas Ondari.
Thomas Odali.
Yes.
Swali lako.
Swali langu. Okay, Yesu ako na mamlaka. Hiyo tunaithibitisha wenzangu wote. Ni ukweli? Okay. Naomba Waislamu watupatie mfano penye Muhammad ako na mamlaka ya kutibu magonjwa ya kila aina, ya kukemea mapepo, ya kufanya kila jambo kama Yesu alivyokuwa akifanya duniani.
Wanauliza Muhammad, wewe hujajua kwamba kuna wengine wanafanya tiba, ushindwe. Msomaji 12:38 Mathayo anataka mahala Muhammad ako na mamlaka ya kutoa pepo, viwete wanatembea.
Mwalimu,
Kwani huyu ni wa kanisa ya Wall? Sikia mtu anauliza hivyo, labda ni wa kanisa ya Wall. Msomaji, hebu tumpe lake shindano asirudi hapa.
hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo
Hiyo ni kawaida. Baadhi ya waandishi na Mafarisayo
wakamjibu wakasema,
walimjia Yesu akamjibu akasema, Mwalimu, tunataka kuona miujiza kwako.
Mwalimu, nataka kuona ishara kwako.
Watu ambao wanapenda miujiza ni watu wa aina gani? Kuna watu walikuja kwa Yesu wakamwambia, Mwalimu, tunataka kuona miujiza kwako. Aha.
Yesu akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara
Nini? Satafuta nini? Kwa hivyo wanaopenda miujiza ni kizazi kibaya na cha nini?
cha zinaa.
Mshindwe.
Rivasaika
Watu wazuri hawaitishi miujiza. Sisi tunaamini sio kwa sababu ya kuona, tunaamini kwa sababu gani? 2:2 Qurani.
2:2 Qurani.
Ulikuwa unafikiria inakuja polepole. Teremka chini.
2:2 Qurani inasema hivi: hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa mcha Mwenyezi Mungu ambao huiamini yasionekana, maadamu amesema na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Maadamu na nini? Na ndio sisi Waislamu tunaitwa alladhina amanu, walioamini. Sio lazima tuone ili tufanye nini?
Tuamini.
Wanaotaka kuona ili waamini ni kizazi kibaya na cha nini?
Cha zinaa
13:7 Qurani. Muhammad kazi yake si kuleta miujiza.
13:7 Qurani.
Hiyo sio kazi ya Muhammad. Wale walipelekewa Yesu na miujiza mingi kwa sababu wale walikuwa ni watu waovu na kulikuwa na wachawi wengi na waganga wengi. So ikabidi mtume aje Akiwa na miujiza mingi kutofautisha na ile uganga wao. Ndio nakuta hata Musa alipewa miujiza mingi kwa sababu alitumwa kwa kizazi kibaya kisichoamini, lakini Muhammadi ametumwa kwa watu wepesi, wanaamini hoja tu, hawahitaji kuona viwete wakitembea. Vipo. Na hii ndio shida imefanya Yesu amekuja. Mjamaa anaitwa Michael amekuja Kenya, akajiita Yesu, akaokota pesa, mkampatia tivisa ya kwenda mbinguni kwa sababu ya kupenda hiyo miujiza mnapenda. Teremka chini.
Na usema wale waliokufuru,
Na wanasema wale wasiokuwa na imani, waliokufuru, makafiri.
mbona
Ndio nasikia watu waovu ndio uuliza haya maswali, waliokufuru uuliza wakasema, mbona
hakuteremsha miujiza kutoka kwa Mola wake?
kwa nini huyu Muhammad hajateremshiwa miujiza kutoka kwa Mungu? Hao ni watu waovu, wamezoea hivyo. So hata kama umekuja kuuliza, tumekuelewa wewe ni type gani. Teremka chini.
Hakika wewe ni mwonyaji,
Hakika wewe Muhammad ni mwonyaji,
na kila kaumu ina mwongozo wake na namna yake ya kuongoza.
na kila kaumu ina mwongozo wake, kila watu wana mwongozo wake na namna yake ya kuongoza.
Namna ya kuongoza kwako wewe
Namna ya kuongoza Muhammadi
ni kwa kuonyesha hoja
ni kwa kuonesha hoja hizi tunaonesha hapa.
na dalili, si kuleta miujiza.
Na dalili. Si kuleta miujiza. Muhammad kazi yake si kuleta miujiza. Yeye hakuletwa alete miujiza, ni kuonesha hoja na dalili. Hoja kama gani? Kuonesha kwamba Muhammad ni njia 43:61 Qur'ani, unaonesha hoja kama hizo kwa kina Onyango.
43.
Hiyo ndio kazi ya Muhammad, kuleta hoja. Ndio mkutano wa Isa saa hii. Tangu siri jua hiyo, chukua hiyo unaunga.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli ye, sikiliza Onyango, usilete yaani Kiswahili ya Kisumu ina matatizo. Onyango, tutakuletea Qurani ya Kizungu. Kwa kweli yeye Nabii Isa
ni alama ya kiama kuwa kinaanza kukaribia,
ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia.
msikifanyie shaka,
Sikiliza Kiswahili, msikifanyie hicho kiyama shaka nyang'anyi,
msikifanyie shaka,
Msikifanyie shaka.
na nifuateni
Angalia, ishara haikurudi mfuateni. Nifuateni nani?
Muhammad.
Nini? Mmalizie andiko.
Hii ndiyo njia iliyonyooka,
Kwa hivyo nifuateni Muhammad, hiyo ndio njia iliyofanya nini?
iliyonyooka.
Na Onyango alisema apewe hiyo, afanye nini?
Atasilimu.
Kuja nikusilimisha tena.
Wewe twende tukupeleke huko.
Kuja hapa usilimu.
Hamisi, njoo tumbebe huyu.
Huyo jana amesema hivyo hivyo akakataa kusilimu. Andiko la, hebu rudia tena, tunamaliza. Rudia tena, nafasi ya kuja kwa Onyango sasa.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama,
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia, musikifanyie.
wakinaanza kukaribia, msikifanyie shaka
Unaona, hii ni reported speech. Yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia, musikifanyie shaka.
na nifuateni.
Sio mfuateni. Ingesema mfuateni ingekuwa ni Yesu, lakini ishara imegeuza, imeelekea Muhammad. Na nifuateni
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
iliyofanya nini? Kulingana na hali ya anga vile inaanza kubadilika, hizi vyombo ni za pesa mingi ndugu yangu, hatuwezi kubali zinyeshewe. So nafasi hii na kupatia Onyango.